Na sasa nataka kuuliza hii swala ya hapo tushaongea.
Yale hapo tulimuongea.
Okay. Sasa uko na lolote ya kuongezea?
Mimi kwa hivi sasa sina lolote la kuongezea.
Sasa turudi nyumbani hapa sasa. Sasa ni miaka 2 tangu unajua sasa tunapiga siasa za juu juu kule. Na siasa za juu tunapiga Raila, tunapiga Ruto na tuko kwa kaunti yetu. Hii kaunti yetu ambayo tuko, kuna maendeleo yote ambayo umeona hawa mtu kama Mishi Mboko, mtu kama governor, mtu kama MCA, sio kuwapiga vita, lakini lazima tujue katika hii hapa hii bunge letu la wananchi hapa Likoni kuna maendeleo yote umeshaona tangu Mishi Mboko aende, kuna mahali ameshabadilisha?
Kulingana na maoni yangu mimi katika kaunti ya 001 Mombasa, nimekuwa hapa muda mrefu na nimezaliwa hapa katika eneo bunge la Likoni. Mimi kusema kweli, maendeleo ya Mishi Mboko mimi sijayaona, na pia maendeleo ya Ali Hassan Joho pia sijayaona. Ile maendeleo ambaye nimeona at least imeweza kutufikia ni kupitia kwa huyu gavana wetu Abdul Swamad. Umeelewa? Na ningesema ya kwamba wananchi wa Mombasa ningewaomba ili kama pia tunaweza mpatia nafasi Hassan Sarai ili tuone pia kazi yake anaweza ipeleka vipi, tumpatie nafasi ili aweze kuongoza pia Mombasa. Unaona? Hiyo ndio maoni yangu.
Oh, mheshimiwa anasema pia tuachie Hassan Sarai pia akuwe gavana Mombasa, pia aone kama anaweza kuongoza.
Yeah.
Wewe unaona?